Bwana, mimi nisiongee sana nikawashtua.
Basi tuambie maandalizi kuelekea fainali.
Yes, tuna mechi Jumapili dhidi ya Azam Football. Maana naweza nikawaelezea hapa ukasikia usajili umefumuliwa, wamechukua wengine wapya.
Dirisha si bado
Wacha hawa waendelee nao, hawa hawa. Hawa waliosajiliwa waendelee nao. Hii si tujishonee vizuri. Jumapili tuna mechi ya fainali dhidi ya Azam Football Club. Hii mechi sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu kwa sababu ya ubora na quality ambayo yuko nayo Azam Football Club. Ana wachezaji wazuri wenye uzoefu na hata wapi alioongoza ni aliwaongeza ni watu kweli. Kwa hiyo tumerudi leo mazoezini, tunafanya recovery session, tunaendelea na program zetu, tunajiandaa. Lengo kubwa na dhamira kubwa ya Young Africans ni kurudisha taji la Ngao ya Jamii nyumbani. Basi. Kwa hiyo tutakwenda kupambana kama tupambana siku ya jana, na inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu atatuongoza, tutaweza kupata matokeo mazuri. Kubwa wana Yanga, Jumapili hivi mechi inachezwa siku moja yote. Kuna mechi ya kwenye jua, kuna mechi ya saa 8 mchana. Yaani kwa mfano kwenye ligi, sikiliza bana, kwenye hamna mshindi wa tatu, hamnaga neno mshindi wa tatu. Mshindi ni mmoja tu. Kwenye mechi za ligi kwa mfano, kuna mechi za wakubwa afu na za vijana za utangulizi jua kali. Kwa hiyo Jumapili wana Yanga tuwaini uwanjani, kwa sababu tuna kazi mbili za kufanya. Kwanza ni kuzomea mchana, alafu usiku kushangilia. Kazi mbili tu. Tuwai mapema, tuje maalum kwa ajili ya kuzomea mchana, alafu usiku tunashangilia. Na hiyo mechi na mimi pia nitawahi. Hiyo ya kuzomea nitawahi na nitaongoza pale. Kwa sababu hawatakuja uwanjani. Hawaji. Makolo hawata Jumapili hawatatia mguu, nawaambia kwa Mkapa. Tusitie aibu haya mashindano yetu ya Ngao. Yanarushwa Afrika nzima inaona. Wana Yanga twendeni mapema kwa Mkapa. Hawa hawatatia mguu, ndio ukweli. Jana wamekimbia shughuli yao pale. Wamekimbia jambo, wamelikimbia. Walikuwa wanaongea tu Instagram. Kikosi haya kilivyotoka pap, wote wamekimbia. Ndugu zangu, nasema wamekimbia kwa sababu tiketi zilikwisha. Kila jukwaa sold out, sold out. Maana tiketi walikuwa nazo, wamekimbia. Wamechungulia, walikuwa wamekaa nje wanasikilizia Yanga line up ikoje. Walivyoona ile boost imepangwa, wanacheki nje kuna Baleke, kuna Chama, Clement, Mudathi, wakaona tena kutia aibu huku. Kila mwenye sanda akavua kwenye mfuko, kakimbia. Wenye roho ngumu ndo kajifanya kuingia, na watu kuwaona mpaka mwisho wakatuachia uwanja. Jana wamekimbia, sio kwamba hawakununua tiketi, wamenunua, wamekula nyoya. Baada ya kosti yao kupostiwa Instagram, makolo ambao wana roho nyepesi nyepesi wote wakala nyoya. Galambagala, Gongo la Mboto, sijui Kawe, nkangazie nyumbani. Ile booster Yanga inatisha. Kwa hiyo Jumapili wana Yanga najua hawatakuja hawa watu. Hiyo mechi yao utangulizi hawatakuja. Twendeni sisi tena Benjamin Mkapa. Shangwe ni vile vile, vibe ni lile lile. Tukashangilie, tukazomee. Tuzomee, tushangilie. Yaani hamna maelekezo mengine. Ni kuzomea na kushangilia, full stop.